Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Namna ambavyo kikosi cha Young Africans kwa upande wa wachezaji walivyojiandaa kwenda kuwakabili Tabora United. Nixon, karibu na zungumza kwa niaba ya wachezaji namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji wengi sasa hivi washajua umuhimu wa mechi ijayo na tushasahau mechi iliyopita na wamejiandaa vizuri kwenye morali. Kwa hiyo na imani tutakuwa kuna game nzuri zaidi.
Maswali matatu kwa mchezaji. Sawa.
Nixon, unacheza nafasi ya ulinzi. Ukiangalia safu ya ushambulizi ya Tabora United, Heritier Makambo, Yacouba Songne, Ivan Bogere na wengine ambao wana uzoefu mkubwa. Kwenu ninyi mnapoenda kukutana na timu kama hii, mnakuwa mna tahadhari gani zaidi? Na kesho nafikiri nini kinaweza kufanyika kwa kwenu ninyi ili msiweze kuruhusu bao kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi 7 kabla ya mechi ya Azam?
Kwa upande wa defense ni lazima kwamba uchukue tahadhari mapema kwa sababu walimu washaona mechi zao, wanakuwa wanajua wale mazuri yao yako wapi. Kwa hiyo na imani tushafanyia kazi mazoezini na tuendelea kufanya kazi siku ya leo, na imani siku ya kesho tutaenda kutekeleza majukumu.
Mara kadhaa mkikutana na timu za daraja la kati, asilimia kubwa zinaonyesha sana kutaka mchezo. Nyie kama wachezaji na kwa ujumla mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnapata matokeo chanya dhidi yao?
Tunalifahamu hilo kwa sababu timu yoyote inapokutana na Yanga lazima itataka kuonesha effort, kwa sababu wanacheza na timu kubwa, watakuwa wanafanya kazi mara mbili na wanapocheza na timu ndogo wenzao. Kwa hiyo majukumu yetu tunajua na tupo katika malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa kesho ni alama tatu tu ambazo tunazihitaji.
Swali la mwisho kwa mchezaji.
KIBABAGE, matokeo mlioweza kuyapata mchezo uliopita sio mazuri na wenzenu matokeo yaliyoweza kupata yalikuwa ni mazuri. Swali langu kama wachezaji wa Young Africans, pengine hii imeongeza ugumu sana kuelekea mchezo wa kesho.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wale wenzetu wana matokeo mechi mbili mfululizo wameshinda, wana confidence, wamekuja huku kwamba tayari wana morali. Sisi tumepoteza mchezo uliopita, haimaanishi kwamba tumepoteza ligi. Kwa bado tupo kwenye malengo yetu, hata ukiangalia msimamo wa ligi bado tunaongoza. Kwa hiyo tutaendelea kuendeleza ubora wetu pale tulipoishia. Kikubwa kesho tushinde tupate pointi tatu muhimu.
KIBABAGE, mwisho kabisa zungumza na washabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho. Karibishe na kueleza namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kwenda kuwapa furaha kwenye mchezo huu.
Kikubwa wananchi kesho wajitokeze kuisupport timu yao, wasahau mechi iliyopita kwa sababu ni yashapita. Tugange yajayo kwa sababu bado tupo katika malengo ya klabu na tuna imani kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na still bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho waje watusapoti na watafurahi zaidi katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.
Okay.